Tunafanya siku tatu ya mazoezi tokea Jumanne mpaka leo. Programu ya kwanza ilikuwa ni siku mbili ya kwanza kutumika ile wanaita nani regeneration, donc namna gani wachezaji watoe mchoko wote, mchoko wanao wa mechi wanatoka kucheza, mchoko wa masafari na kazi yote, exercise yote tulifanya ilikuwa na namna ya kusema kama tumalize mchoko wote. Jana ilikuwa programu ya kutumika nani wanaita conservation ya mpia, possession ya mpia, na wakati tuko na mpia tunaupoteza kusudi, tunafanya kusudi tuupoteze fasi fulani. Wakati tunapoteza mpia fasi fulani, inafaa tujue namna gani sisi wote tunapaswa kunyang'anya wale mpia na namna gani tunapaswa kufunga. Ndio ile tulitumika jana. Leo tunafanya kazi mbili. Tunafanya kazi ya kwanza hii ya kupika makona, kutumika makona, sababu kipindi hii ya makona hatuko vizuri sana. Wachezaji wetu wengi wana ma problem ya kupokea mpia na kichwa. Ndio tulikuwa nawaonesha namna gani anapaswa kupokea mpia vizuri, wakati kani anapaswa kuondoka kuomba mpia, unatoka kona, wakati kani anatoka kuomba mpia wenyewe unatoka pembeni. Tunatumika ile leo sana, tunatumika ile sana. Na ya mwisho tukatumika defensive animation. Defensive animation ni kusema kama tunaacha mpia fasi fulani. Fasi fulani kuna mpia, wenzetu wana mpia, na saa gani tunapaswa kwenda kuanza kutafuta kunyang'anya mpia. Saa gani tunapaswa kuchagua kunyang'anya mpia, au pale tunaweza kuacha wafanye yoyote wanapenda, me ikafikia fasi fulani tunafunga, hakuna mtu anaweza kufanya kitu yoyote anapenda. Na ndio ile tunatumika leo. Na kuile kulikuwa kazi vile vile ya wanani washambulizi, unaita wale wanacheza mbele, wale wataki. Ya, wale wataki nao wakati tunapokea tunakamata ule mpira, namna gani wanapaswa kufanya. Nani anapaswa kufanya hivi, nani anapaswa kuleta solution ya kwanza, solution ya pili ni nani, na ule uliko na mpira anapaswa kuchakula solution moja katika ile masolution mbili wanampatia. Ile ndio tulitumika kwa siku ya leo na tunamalizia pale, na inabakia mazoezi moja yenye tutafanya nani kesho Dar es Salaam. Ile ya kesho bon ni classique hein, tutatumika nani hii wanaita Vivacity. Kwa kupata speed. Speed ndio ile tunafanyaga kila siku mbele ya match, na tuna ile wanaita mise en place. Mise en place ni kusema kama kuweka team gani inapaswa kuanza match ya kesho kutwa. Ile tunatia kesho, tuna wachezaji watajua nani ataanza, nani hawezi kuanza, ndio tutatumika kesho. Nani basi matimu ngapi inajua gisi Barcelona anakosea? Kuna matimu ngapi inajua kama PSG anakosea hapa? Haiko nasema ukasema wanakosea hapa njoo itakupatia ushindi. No, haina ile. Haina ile. Pia huku na maneno yake, maneno itakuwa kesho, pia hawezi jua saa gani fulani atafanya kosa, saa gani fulani atafanya kosa, hawezi jua. My problem ni kwa kwenda na organization. Mnaenda na organization moja yenye watu wote wanayo mkichwa ya kusema kama walituambia mechi hii ni hivi, tunapaswa kuwa hivi, kama tuko na mpia tunapaswa kuwa hivi, kama hatuna mpia tunapaswa kuwa hivi. Kama mnapata ile katika mechi, nadhani mlishakuwa na bahati kubwa ya kufanya nani mzuri, ya kufanya nani mzuri. Makoseo ya timu sio makoseo inarudia nani kila match. Inaweza kuwa match nyingine ile makoseo hawafanya. Match ya leo sio match ya kesho. Match ya ile Hilal sio match ya Yanga. Unajua nani mpia ni vile, mpia ni vile mambo itapitikana. Sie hatujue nani kitu gani itapitikana, hatujue saa gani watafanya kosa, hatujue namna gani watafanya kosa. Mais kuna kosa ya mtu moja na kuna kosa ya group. Inaweza kuwa defense watu wane wanaweza kuwa wanazoea kufanya makosa fulani, unasikia? Na kunaweza kuwa ku defense kuna mtu mmoja anafanya makosa sana, yeye moja anazoea kufanya makosa sana.
Difference na ile yote tunatumika nao wanatumika, wao wanatumika, mais inaweza kuwa unatumika leo, ule mtu anafahamaka makosa hivi, anafika siku ya match ile siku afanya ile makosa, eh? Unaona? Donc inaomba tu nani concentration ya mamachi kama huyu inafaa kuwa concentré, determination na ingine yote uwanjani kila mtu anajua kazi atafanya.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena, kuna birthday
haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.